Binafsi Kinyago Tabata, Kinyago wa Simba, nimefurahishwa. Kwanza nimepongeza uongozi wangu wa Simba Sports kwa sababu kwa kweli wako makini sana na mambo yao, yani kwa ujumla. Yani wana ubunifu wa kipekee. Hamna klabu kwa hapa ndani ambayo ina uwezo kuwa na ubunifu kama wa Simba. Ukiangalia misimu yote iliyopita tunaenda kutangaza jezi sehemu mbalimbali, Mikumi huko wapi, kama hivi toka ubunifu uliotokea juzi wa kile kibegi, Watanzania wana Simba kwa ujumla walipokea kwa mahaba sana ule ubunifu. Kwa kweli pongezi kubwa idara ya habari ya Simba Sports. Na hivi karibuni tajiri wangu Jayrutty katoa uzi hatari sana wa mazoezi wa pre-season. Binafsi ndo nimeshangaa nikaona kabisa hadi watani wangu mashabiki wa Yanga wananipigia simu, bwana Kinyago, tutapata wapi huo uzi?
Wapigie simu
Wananipigia simu, tunataka huo uzi, tutaupata wapi?
jana, bado hajazindua Simba lakini
Ile jezi ya pre-season mashabiki wa Yanga kabisa wananipigia simu, hata kwa laki moja tunaitaka hiyo jezi, jezi hatari sana, jezi kali. Sasa nini nikasema kama watu wanataka ni laki hapo, wapinzani sasa wakiangalia jezi zao zile za SportPesa toka 2014 mdhamini huyo huyo hajaibadilisha.
yani kwa gharama yoyote.
Kwa hiyo mtu upande wa pili wenzetu anaweza akavaa jezi ya 2015 kwa sababu mdhamini ni huyo huyo akaenda nayo hadi kesho kutwa. Ina maana sio biashara gani hiyo? Sisi tumetoka SportPesa tumeenda mdhamini mwingine MBet, sasa hizi tuko na Betway. Kwa hiyo tuko na bwana Jayrutty. Kwa kweli nimefurahi sana. Jayrutty Betway yuko pale. Kwa kweli tuna jezi bora na nzuri ambayo imeenda kwenye pre-season, lakini naamini kabisa tarehe 27 tutakuwa na uzi ni hatari zaidi kuliko hata ule wa pre-season.
Kwa maana unataka kuniambia ya Kinyago kwamba level ya Wekundu wa Msimbazi kwamba duniani sasa unamweka Aston Villa, unamweka Real, unamweka Paris,
Kabisa kabisa. Yeah. Kabisa kabisa.
unamweka pale London.
Sisi tupo hata ile jezi ya Liverpool.
Anfield pale.
Hatari. Mimi nakwambia Simba sasa hizi tupo kimataifa zaidi. Yaani Simba tunaangalia mbali. Ndio maana hata ukiangalia mipango ya Simba na wenzetu upande wa pili, yani Yanga, tofauti. Sisi Simba tumetarget ligi ya mabingwa tufanye vizuri zaidi. Sio tufanye vizuri, tufanye vizuri zaidi. Na ndio maana ukiangalia misimu kadhaa iliyopita tulifika robo finali nyingi sana, lakini tulikuwa tunaomba dua msimu jana ulioisha tungecheza ligi ya mabingwa na pia tungefika sehemu nzuri, lakini kwa bahati mbaya tukadondoka kwenye shirikisho, na pia hatujafanya vibaya, tumeenda kucheza finali pia ya shirikisho na tumejifunza mengi kwenye robo, kwenye shirikisho hadi tumecheza finali tumejifunza mengi sana. Kwa hiyo safari hii bila shaka na nimefurahi kwa kucheza ligi ya mabingwa, japo tuko nafasi ya pili, mtani wetu kachukua ubingwa kwa mara ya 4 mathalan. Kwa hiyo sisi Simba si haba, tuko nafasi ya pili, lakini tuko ligi ya mabingwa sio shirikisho tena. Kwa hiyo niwaambie wana Simba, kila mtu saizi muda, yani nafasi aitumie hii nafasi ndogo aliyobaki nayo aitumie vizuri kwa kuandaa pesa kwa sababu ya kununua jezi, kwa kuandaa pesa kununua kitu chochote chenye Jayrutty, chochote kile, iwe kapelo, iwe bagashia, ila ina nembo ya Jayrutty. Tumuungishe huyu, tumnunue jezi zake, tununue vitu vya Simba Sports. Bila shaka naamini tutamuonyesha, sababu Jayrutty hajafanya makosa kuchagua Simba Sports. Ni timu ya mpira, ni timu ya mipango. Kwa hiyo niwaambie wana Simba, tarehe 27 pale Masaki tunaenda kuzindua jezi kama msemaji wetu alivyosema. Kwa hiyo na kutakuwa kuna gharama ya 250,000 kwenye kiingilio. Hiyo 250,000 unapata jezi tatu na utakula chakula kizuri cha mchana. Hamna mtu ambaye, sidhani kama kuna mshabiki wa Simba ameshaikula chakula cha 100,000 huko mtaani. Haiwezi, haijaitokea.
Haya mambo ya Jayrutty hayo.
Mambo ya Jayrutty hayo. Kwa hiyo unakula mchele wa 100,000. Yaani bati vitu vizuri yani kutoka kwa Jayrutty. Kwa hiyo surprise tosha na maandalizi makubwa ya msimu mpya wa Simba. Kwa hiyo kutakuwa na jezi tatu na kiingilio chako 250,000 kwenye jezi tatu, utakutana na matajiri mbalimbali, Jayrutty mwenyewe utapiga naye picha kwa mara ya kwanza.
Kwa maana mwana Simba yoyote kuanzia sasa aliandae tumbo tu.
Ruksa. Bas, aandae 200,000 yake na nusu, aandae tumbo lake. Bila shaka atafika pale Masaki, atapata hizo jezi tatu na atakula msosi mzuri na atapiga picha na Jayrutty na kiongozi wote wa Simba Sports atapiga naye picha kwenye hiyo tarehe 27. Baada ya hapo ni maandalizi makubwa na mazuri na mazito ya Simba Day ambayo ni tarehe 10. Mwana Simba yoyote unajua Simba Sports, unatoka mkoa wote Tanzania hii na barani Afrika na Na Ulaya kwa ujumla. Tarehe 10 tukutane kwenye uzinduzi wa Simba Day. Naamini kutakuwa kuna mechi kubwa na mechi nzuri, kutakuwa kuna surprise nyingi. Simba Sports hatunaga mfano. Hakuna timu, hakuna klabu ambayo inaweza kufanya maandalizi makubwa kwenye Simba Day kama
Bana, nimesikia kwamba klabu ya Wekundu wa Msimbazi itamleta mchezaji Afrika, ameitikisa sana Afrika, kwenda kuizindua jezi ya Jeruti ya Wekundu wa Msimbazi.
kabisa kabisa. Sahihi kabisa. Sahihi kabisa.
Wengi wakaenda mbali wakamsema Drogba, wengi wakaenda mbali wakamsema Samuel Eto'o, wengi wakaenda mbali wakamsema nani Shabalala.
Na ndio.
Hebu tuweke wazi hapo, ni kweli dhahiri shairi Drogba anaje kuzindua jezi?
Anaweza akaja kwa sababu ndio maana nakwambia wameweka 250,000. Wanaamini wataenda watu wachache lakini watu wachache lakini maarufu. Yaani ukishaenda wewe tu pale na 200 yako na nusu, wewe ni maarufu tayari. Kwa hiyo surprise itakuwepo, atakaye tangaza uzi wetu atatoka kama hivyo walivyosema Simba Sports. Hatunaga majambo madogo, watamleta mtu yeyote kwa gharama yoyote kuja kuzindua jezi yetu. Sisi hakuna timu ambayo inaweza kufikia sisi kwa ubunifu. Kwa hiyo niwaambie wana Simba, tutumie nafasi hii chache na
Wena Ronaldo akaja, wena Ronaldo tukakuja.
anaweza katokea, anaweza kawepo. Simba ni taasisi kubwa. Simba ni timu ya mpira, sio timu ya propaganda. Sisi kufeli kuto kuchukua ubingwa mara kadhaa hapa mfululizo, sio kwamba sisi Simba hatuna njaa sana hilo kombe, hapana. Sisi tuna njaa nalo, lakini mipango mikakati mikubwa ambayo tunapanga Simba ni kucheza ligi ya mabingwa na kuchukua vikombe vikubwa vya ligi ya mabingwa. Lakini huwezi kufika ligi ya mabingwa pasipo kupita kwenye ligi kuu. Ligi kuu ni daraja. Kwa hiyo umefika nafasi ya kwanza, sawa, wewe umefika nafasi ya pili, sawa, ili mradi ukacheza ligi ya mabingwa. Simba sisi tutakuwa wa mwisho kutoka kwenye ligi ya mabingwa. Tutakuwa wa mwisho, ila wenzetu watakuwa wa kwanza. Yaani wenzetu watakuwa wanatoka zile hatua za awali kabisa, lakini Simba Sports kutokana na mipango mikakati ya sisi kwenye michuano mikubwa, bila shaka tuko vizuri, tumenyooka. Naamini ni kuomba dua tu wachezaji wetu ambao wamesajiliwa. Nimeona, nimefuatilia kwenye mitandao ya kijamii kwamba kila mchezaji anasema mimi kuja Simba sijaja kuuza sura, nimekuja kufanya kazi. Kwa hiyo tuwapokee wachezaji wetu, japo mechi hizi za pre-season huko kuna maneno hapa na pale kwamba tumepoteza sijui goli ngapi, sijui ngapi. Mimi naambiaje, timu iko pre-season. Ya pre-season tuiache kule. Sisi tuisubiri Simba yetu tarehe 10 kwenye uzinduzi wa Simba Day, na tusubiri kucheza na mtani, na baada ya hapo tuangalie kwenye mechi 5, 3, 4 mbele wachezaji wetu wapya wanatuofa kitu gani, ndio hicho. Lakini
Una Jonathan Sowah
na wachezaji wengi sana so.
Felisti.
Yaani nakwambia list ipo kubwa na kali, na pia kwa sababu bado kuna wachezaji kama wanne ambao hawajatambulishwa ambao viongozi wetu wamesema watatutambulishia ndani ya wiki hii. Kwa hiyo mimi naamini tutakuwa na timu tishio barani Afrika na tutakuwa tuna kikosi kipana zaidi, kwa sababu msimu ulioisha naweza kusema tulikuwa tuna kikosi kipana. Tunaweza tukamtoa fulani mwingine tukaja kwanza akipata nafasi tunakuwa tuna wasiwasi. Lakini safari hii tuna wachezaji wengi wenye majina na sio wenye majina tu, na wana uwezo kweli kweli. Kwa hiyo binafsi kwa kweli niwapongeze viongozi wa Simba kwa kusajili wachezaji wazuri. Kwa hiyo kikubwa usajili habari nyingine na kwenye picha habari nyingine. Lakini Kinyago Tabata na Imani waliosajiliwa watakuja kufanya kazi Simba, watafanya vizuri na wataitoa Simba ilipofika na kuifikisha mbali zaidi kimataifa.